Nina uchafu wa aina gani, maana haisaidii. Furaha yangu itabaki kuwa kubwa sana. Nilipoanza na ajenda ya sekondari, tulichukua mwaka mzima, kila kikao hakimaliziki. Na moja ya mimi ama udhaifu wangu, machangamoto yangu, hauwezi kuazima akili yangu. Hata kama una nguvu kiasi gani, huwezi kuiendesha akili yangu. Lakini hata kama sikuwezi, nitanyamaza. Lakini sio kuingia katika maneno ya hewa, labda ya shida, hiyo huwezi kuniendesha. Lakini nilipopata Mungu akanipa maarifa, nikamchukua mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya kwa mara ya kwanza akahudhuria kikao cha maendeleo kata. Yaani anakuwa yeye kama mwenyekiti wa kikao cha ODC. Kwa mara ya kwanza tukapata maazimio ya pamoja kwamba tunakwenda kujenga sekondari. Yeye mwenzetu akaondoka, tukaanza mchakato mwingine, Magome ama Pingo ama Malivundo ama Pera ama Chamakwenza. Ikatumaliza miaka mingine hapo. Lakini namshukuru Bwana Dibwe. Uzuri wa Dibwe kwa jasiri. Wakati mwingine haogopi kwa jasiri. Mara mbili tatu ambazo amekuwa jasiri ndio imezaa matunda sekondari hapa Pingo na tumeanza kujenga. Mungu sana hili. Sikuwa nataka sekondari kwa ajili yangu. Hapana. Mimi nina watoto watano. Na Kiteto ambayo ndio inaongoza mkoa wa Manyara. Na naamini wengine watasoma shule kama hiyo hiyo. Lakini nilikuwa napigania kama mimi nimepata fursa ya kuingia ule mlango, ni kazi gani nitafanya kwa watu ambao wametulia na